Usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video.
Habari za muda huu mtazamaji wetu, karibu tena katika channel yetu ya Wananchi TV ambapo tunaomba usubscribe, ulike na kucomment katika channel yetu hii ya michezo. Kabla yote, naomba usubscribe, ubonyeze alama nyekundu chini ya video hii ili usiweze kupitwa na matangazo yetu pamoja na habari mbalimbali za usajili katika vilabu vikubwa Simba na Yanga. Habari zetu ni za uhakika, kwa hiyo naomba usubscribe pamoja na kucomment.
Ulike
Bwana, leo tutakuwa tukizungumzia kuhusu usajili wa Cesar Manzoki, mchezaji anayetokea katika taifa la Uganda. Huyu ni mchezaji mshambuliaji, yani ni forward, fundi wa mabao kweli kweli. Mchezaji huyu mara ya kwanza alihitajiwa na klabu ya Simba msimu huu ulioisha, lakini haikuwezekana na alisajiliwa na klabu moja inayokipiga katika kule nchini China. Inavyoonekana mchezaji huyu kwa sasa vilabu viwili vikubwa hapa Tanzania, Simba pamoja na Yanga, viko katika ushindani wa kumpata mchezaji huyu maridadi kabisa, forward anayefunga mabao kweli kweli. Hapo awali mchezaji huyu aliwahi kuchukua mfungaji bora wa ligi ya Uganda. Pamoja na yote, pia mchezaji huyu ni fundi wa kufunga mabao zaidi ya mchezaji yoyote hapa Tanzania, ambapo pia mchezaji huyu ameonekana kuhitajiwa na vilabu vikubwa vya Afrika ikiwemo klabu ya RS Berkane ya kule Morocco. Sasa hivi leo klabu ya Simba kupitia msemaji wao Ahmedy Ally ameweka wazi kuhusu usajili wa mchezaji ili kuja kuimarisha safu ya ushambuliaji ya Simba. Ionekanapo pia Simba imefuzu kuelekea katika klabu bingwa, michuano ya klabu bingwa ya barani Afrika. Kwa hiyo wana uhitaji mkubwa wa forward huyu maridadi kabisa, ambapo msemaji huyo amewapa uhakika wanachama pamoja washabiki wa Simba kuwa mchezaji huyo rasmi atatua hapa nchini Tanzania.
Msemaji huyo ametoa uhakika wa mchezaji huyo kujiunga na klabu hiyo ya Simba ili kuimarisha ushambuliaji, kasi ya ufungaji wa magoli hasa katika kipindi hiki wanachoingia kucheza ligi ya mabingwa kunako mwezi huu wa pili utakaoanza na kuendelea, ambapo matamanio yao ni kufika mpaka fainali katika msimu huu na ikiwezekana kulichukua kombe lenyewe. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji, kama haujasubscribe kwenye channel, naomba ubonyeze alama nyekundu hiyo hapo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe au.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii.